Shukran sana Mary Mwoki kwa Maisha Afrika weekend ya leo. Mtazamaji, kwa taarifa zaidi tuweze kupata mahojiano yetu weekend ya leo tukiwa tumeandaliwa naye Cecilia Wakesho.
Naam, shukran sana mwenzangu Mtalaki kutoka upande huo mwingine wa studio. Hapa tuko ange kabisa, na leo hii kwenye mdahalo wetu wa Afrika Mashariki tutakuwa tukijadili swala la kura ya maamuzi ambayo kusema kweli imeibua msisimko. Tunao viongozi wa vyama mbalimbali ambao sasa wengine wamepatana, wengine wanaonekana kugawanyika, lakini swali ni je, kura hii inamaanisha nini? Itamfaidi mwananchi ama ni kuwafaidi tu baadhi ya vigogo kwenye siasa? Kwa hivyo pia tutakuwa tukiangazia swala hili kwa upana kwenye Afrika kwa ujumla. Je, mataifa kama Rwanda, Uganda, tuko na vile vile DRC Congo, inamaanisha nini viongozi wanapofanyia marekebisho katiba ili kuongeza awamu yao kwenye nafasi za urais? Tuko hapa naye Murege Kamande ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kikatiba. Karibu sana.
Asante.
Ningetaka tuende kwenye swali letu la kwanza, tuangalie kura ya maamuzi hapa hapa nchini Kenya. Tumeona kwamba viongozi wamejitolea, tukamwona aliyekuwa naibu waziri mkuu Raila Odinga akisema kwamba yeye ako ange, ako mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kutakuwa na kura ya maamuzi. Naibu Rais William Ruto aliyekuwa akipinga, tumeona tena kidogo juzi akajirusha, akajitia ndani, akaonekana kama ambaye sasa atakuwa akiunga mkono. Japo sijui kwa mtazamo wako wewe, unadhania huu mjadala kweli ni wa ukweli ama tu kunayo njama tu ya kuwafaidi baadhi tu ya vigogo na sio kumnufaa mwananchi wa kawaida?
Asante sana kwa hilo swali. Jambo la kwanza ni ya kwamba utaona huu mdahalo wote umekuwa ni wanasiasa ambao wanauelekeza. Kwa hivyo pia utaona kuna yale mabishano yamekuwa katika pande tofauti tofauti, na kila mwanasiasa anajaribu kuchukua upande wake, ingawa wote wanakubaliana ya kwamba kunazo sehemu za katiba ambazo zinastahili kubadilishwa. Kile tunachoona ni ya kwamba hakuna msimamo mmoja katikati ya wao wote. Utapata ya kwamba Raila Odinga na chama chake cha ODM ama NASA wanao msimamo wao. Kuna yale mambo ambao wamesema wanataka yaweze kubadilishwa. Utaona Ekuru Aukot ambaye ni wa Third Way Alliance, hata yeye pia ameweza kuja na matakwa yake yote ambao alisema yote anaita ya kwamba punda imechoka. Ukipata pia kuangalia kuna wanasiasa wengine, Musalia Mudavadi ameweza kujitokeza akiwa na maoni yake, Gideon Moi pia, mtu kama Wetangula pia.
Naam.
Kwa hivyo unaona wakati ule tu yanapoendelea ni kila mtu anabadili nia yake.
Naam.
Aidha anabadili kwa kuona ya kwamba kuna mvuto mkubwa wa kuweza kurekebisha katiba, ama inaona ya kwamba kuna jinsi ambavyo itaweza kuathiri siasa za mwaka wa 2022. Ndio maana ukaona juzi naibu wa rais alipo wakejeli wale wote ambao wanasema ya kwamba katiba iweze kurekebishwa na kuweza kuambia kwamba waweze kujipanga wao wenyewe kabla waje watueleze wanataka kura ya maoni tuifanye lini, tuifanyie wapi na tuifanye kuhusu nini. Kwa kimombo aliwaambia kwanza they put their house in order kabla waje kwenda kuendelea kusumbua Wakenya wengine.
Ni kweli.
Lakini ukweli ni ya kwamba tukiweza kuangalia kumekuwa na nia na kumekuwa na haja ya kuweza kubadilisha, kurekebisha vipengele kadhaa za katiba. Kwanza kabisa nitaweza kuangazia ukiweza uwakilishi bungeni kwa mfano, na ni ya kwamba ukiweza kuangalia uwakilishi sio tu bungeni, pia katika tunasema katika serikali za ugatuzi, wale ambao tunasema ni MCAs ambao tuko nao, ni kwamba ukiweza kuunganisha na wabunge tulio nao, hiyo idadi ni kubwa sana.
Naam.
Kwa hivyo tunastahili sisi wenyewe kama Wakenya tufikirie, tujiulize, je, hiyo idadi ambayo tuko nayo inatufaa ama ni jinsi gani tunaweza kufanya ili tuweze kurekebisha pale. Ndio.
Maanake wengine wanajiuliza, tumetoka tu kwenye kura mwaka uliopita hapa nchini Kenya, ambapo Wakenya kweli walichoka, wengi wakahairisha malengo yao, azma zao, wakasema kwamba tunashikilia kwanza mwaka 2017, baada ya uchaguzi ndio pengine sasa tutayafikia. Sasa sijui hii sio kumuumiza tena mwananchi wa kawaida ambaye tayari sasa kuna ule ushuru wa 8% juu yake.
Ukweli ni kwamba kile kipindi ambacho tulikuwa nacho mwaka uliopita cha chaguzi mbili ni ya kwamba kiliweza kuathiri uchumi wa nchi.
Naam.
Waziri wa fedha yeye mwenyewe alisema ya kwamba kwa kipindi cha kuanzia mwaka wa 2017 hadi mwakani huu ni ya kwamba zile fedha ambazo zilitumiwa ni ya kwamba uchumi haukuwa ukikua. Ukiona Wakati ule kile kipindi kutoka Agosti hadi Disemba, uchaguzi wa kwanza ulipofanywa na uchaguzi wa pili ulipofanywa, ni ya kwamba kuna kazi ambayo ilikuwa inaendelea nchini. Hadi wakati huu tunaona bado ndio imefika mahali wanasema hawakuweza kupata pesa, hawakupata pesa za kutosha ili kuweza kufadhili program zao ambazo walikuwa nazo. Inabidi sasa waweze kuendelea kututoza ushuru zaidi na waendelee kukopa. Kwa hivyo ukweli ni ya kwamba mwananchi ndiye anaumia kila wakati. Hata IEBC ikisema ya kwamba wako na pesa, wako na bilioni 12 za kuweza kufanya uchaguzi, ni ya kwamba hizo pesa zote yule ambaye ataweza kulipa ni mwananchi. Zile kazi ambazo zitapata kuadhiriwa wakati ule, kama tutaanza kufanya, maana kwa kawaida utafanya watu wanaanza kufanya kampeni, unapata ya kwamba sasa shughuli zinasimama tena. Kama wanayo nia na nia yao inafaa ya kuweza kubadilisha katiba, ni ya kwamba kura kama hii inastahili kufanywa pamoja na kura ya uchaguzi wa 2022.
Naam.
Kama ni uchaguzi tunaofanya, itakuwa ni uchaguzi wa pamoja na kura gani? Na kura ya maamuzi. Zote zifanywe pamoja. Kwa hivyo utaona ule mzigo ambao mwananchi ataweza kutozwa ama ule mzigo ambao ataweza kupata utakuwa ni mdogo kulinganisha na wakati ule wote utakuwa umetupwa katika zile kampeni na zile fedha ambazo zitatumiwa katika ile kura ya maamuzi na katika sasa ile kura nyingine ya mwaka 2022. Ndio.
Lakini pengine tunapoona kura hiyo, tunaposema pengine inanuia kumnufaisha vigogo ambaye yako kwenye siasa, kwa mfano wengine walikuwa wanasema inanuia kuleta kiti cha waziri mkuu na naibu waziri mkuu, ili pengine hata rais atakapostaafu basi aweze kupata nafasi ambaye ataendelea nayo. Twende katika taifa kama vile Rwanda, Uganda. Tumeona mataifa japo Zimbabwe tunaona wao walichoka tu wakaamua kufanya kile ambacho kinaonekana kama mapinduzi. Rwanda walibadilisha katiba. Sasa Kagame ndio huyo atakuwa akifululiza mpaka mwaka wa 2034. Inamaanisha kwamba basi mataifa hayo sasa yameweka jukwaa ambapo mtu akiwa uongozini basi huenda wakaamua Afrika tunafanya marekebisho ya katiba na basi rais anaendelea anavyotaka.
Nchi ambazo ni za kiimla, nitasema ambao viongozi wao ni wa kiimla, hiyo ndio mbinu wao hutumia. Utapata kulikuwa na wakati katiba zilikuwa tu zinabadilishwa, si sababu ya kitu kingine, ili kuweza kuondoa ile limit ambayo rais angeweza kuhudumu. Na ndivyo vizuri umeweza kusema. Kwa mfano ukiweza kuangalia kama nchi ya Rwanda, nchi ya Rwanda iliweza kupiga kura katika kura ya maamuzi ilikuwa asilimia 98. Kwa hiyo ni asilimia tu 2 ya wapiga kura ambao hawakumruhusu Paul Kagame aweze kuendelea kwa miaka 7 na miaka mingine 5, vipindi vingine vya viwili vya miaka mitano mitano. Pia ukiweza kuangalia mahali kama Uganda, na ambacho chama cha Yoweri Museveni ndicho kinao wale wabunge wengi zaidi katika bunge, ilikuwa ni rahisi sana kwake kuweza kuondoa hiyo limit ya umri wa rais ambao anastahili kustaafu. Pia ukiweza kuangalia nchi jirani kama DRC na Burundi pia, ya kwamba kuna wale viongozi ambao kila wakati hawana haja ya kustaafu. Kwa hivyo inakuwa ni hiyo ndio njia rahisi ya kuweza, kama katiba haikukubalishi na unayo ile njia ya kubadilisha katiba ni rahisi, lazima ufanye nini? Inakuwa ni rahisi kwako kuweza kuwachukua wabunge wako, mnaweza badilisha katiba na unaendelea kuwa mamlakani. Lakini tofauti yake na Kenya ni ya kwamba katiba tulio nayo saa hii ni katiba ambayo inaifanya kubadilisha ama kuweza kuongeza kipindi cha rais ni vigumu sana. Na ni kwa hivyo ndio maana inasemekana ya kwamba wakati wote mnapotaka kubadilisha hicho kipindi cha rais ni kwamba lazima mrudi kwa kura ya nini? Kwa kura ya maamuzi. Kitu moja najua ni ya kwamba hatujafika mahali pale, na sioni wakati wowote katika miaka 10 ama 20 inayokuja ambapo tutaondoa hii limit ya miaka 10 ya rais. Kwa hivyo usistaajabu kufuata ya kwamba wakati ule hii kura ya maamuzi itakuwa ikifanywa, ni ya kwamba kuna mrengo ambao utakuwa Ukifanya bidii iwezekanavyo kuweza kuhakikisha kwamba hiki kiti cha waziri mkuu kimeweza kuletwa pale. Nitakupa mfano mzuri nje ya Afrika Mashariki. Ukienda katika nchi ya Russia, tunajua ni nini Putin mwenyewe alichokifanya.
Naam.
Amekuwa akitoka anakuwa rais, anakuwa waziri mkuu, anabadilisha na Medvedev. So tunajua kuna wale ambao hufanya vitu kama hivyo, wanachezea pale pale.
Anachezea pale pale.
So usistaajabu kupata jambo kama hilo likifanyika Kenya.
Ehe.
Ndio.
Lakini tukimwangalia mtu kama huyu kiongozi Ekuru Aukot wa chama cha Third Way Alliance ambaye tayari anakusanya saini za hiyo kupunguza mzigo, akisema kwamba tumewakilishwa zaidi, ikiwa ni wabunge ni wengi sana, ikiwa ni mabunge ya seneti na bunge la kitaifa, wawakilishi wa wadi, magavana, anasema kwamba ni wengi na wage bill inaenda juu sana nchini, akisema kwamba iwapo itapita basi huenda huu ushuru ukapungua hata kutoka bilioni 36 hadi bilioni 5. Unaona hicho kiwango. Sasa sijui kama hapo kuna ukweli wowote. Alafu kisha itakuwa vipi mwishowe? Wataungana na hawa kama kina aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga wataungana ama sasa itakuwa vipi hapo?
Kwanza kabisa natilia shaka hiyo namba ambayo tumepewa na Ekuru Aukot ya kwamba ni vigumu sana kuweza kukata hiyo wage bill kutoka bilioni 35 hadi bilioni 5 ama bilioni 8. But ukweli ni kwamba tukiweza kupunguza uwakilishi bungeni na katika mabunge ya kaunti kuna fedha nyingi sana ambazo tutaweza kupunguza pale. Lakini anapoeleza hivyo anasema ya kwamba pia tuweze kuongeza ule mgao katika serikali za ugatuzi kutoka asilimia 15 hadi asilimia 35. Kwa hivyo pendekezo kama hilo lazima, maana linaguza mambo, jambo lolote ambazo linaguza ugatuzi lazima lipelekwe katika kura ya nini? Ya maamuzi. Kwa hivyo hiyo pia katika ukiangalia yale mambo yote ambayo Ekuru Aukot ameweza kuyaangazia, mmoja yake ambao wanaongea ni kuhusu kuweza kuongeza pesa ambazo zinaweza kupelekwa kwa kaunti. Hiyo yote lazima pia tuende sasa kwa nini? Kwa referendum pia. Ndio.
Pengine tunapomalizia kura hii ya maamuzi basi Rwanda ikapita, yaani wakati wote inakuja huwa inapita tu, wale ambao wanaunga mkono inapita, na sana sana ni wale ambao wako kwenye uongozi. Sijui kama hii kura kwa mtazamo wako huwa inafanyiwa ukarabati, inakaangwa pale jikoni, ama ni ukweli mwananchi huwa anaenda anapiga kura vile anaiunga mkono?
Na ukweli ya kwamba Kenya tumekuwa na experience mbili tofauti, ndivyo nitaweza kusema. Tuna mwaka wa 2005 na mwaka wa 2010. Ya kwamba mwaka wa 2005 tunakumbuka mrengo wa Orange ambao ulikuwa ni no, uliweza kushinda wakati yule na wakaweza kunakumbuka wakati ule tulikuwa tunapigia katiba mpya kura ya kwamba wao wakaweza kushinda. Lakini mwaka wa 2010 ni ya kwamba sababu kulikuwa sasa walikuwa wameungana, kura hiyo ikaweza kupita. Uzuri wa Kenya ni ya kwamba jinsi siasa zilivyoko sahi, hakuna mrengo wowote unaweza ukaweza kushinda, iwe ni kura ya maamuzi, iwe ni katika bunge, bila kuunganisha upande ule mwingine. Na huo ndio ukweli. Kwa hivyo tunapoelekea mbele utaweza kuona ya kwamba haya makundi yote yanakuja pamoja. Watu wanaweza sasa kuweza kuelewana. Waelewane kwanza kabisa, je, kuna haja ya kubadilisha, kurekebisha katiba? Pili, kama tunarekebisha katiba, ni vipengele vipi ambavyo tunastahili kubadilisha? Tatu, kama tunastahili kubadilisha, ni lini, ni wakati upi ambao unaofaa ili kuweza kufanya nini, kuweza kubadilisha. Kwa hivyo kile tumeona wakati huu kinachoendelea ni mazungumzo ya watu. Tunasema wana elicit reaction kutoka kwa watu. Na wanapoendelea usistaajabu kupata ya kwamba kuna yale ambao yameweza kukubalianwa na wengi ambao itakuwa sasa ni rahisi kwenda, maana kura ya maoni wale ambao wanashinda by, tunasema by majority, wale ambao ni wengi ambao wameweza kujitokeza. Kwa hivyo usistaajabu kuona ya kwamba kadri tunapoendelea ndivyo tu watu wanapoelewana kuhusu hii kura ya maamuzi, na ndivyo tu utapata watu wameshirikiana wa kusema ya kwamba tuweze kurekebisha katiba. Ndio.
Bila shaka nafikiri basi tutakomea hapo kwa sasa.
Asante.
Naam, shukran sana mwenzangu. Huyu amekuwa mchanganuzi wa masuala ya kikatiba, naye ni Murigi Kamande akituambia kwamba kura hii ya maamuzi ipo. Kwa hivyo kutoka kwangu mimi Cecilia Wakesho kwa sasa na kurudisha upande.